Majina naitwa Mohamed Doe Milongia, ni mfugaji wa bata mzinga. Nimekuja hapa Nane Nane kufanya maonyesho ya bata mzinga na uuzaji wa bata mzinga. Ufugaji wa bata mzinga nilianza mwaka 2019, nikianza na bata mzinga jike mmoja na dume mmoja. Hao ndio nilioanza kuwazalisha mpaka kufikia sasa nimefikisha bata mzinga 80 ninaowamiliki. Kuna faida nyingi sana za ufugaji wa bata mzinga. Cha kwanza unakuwa uongezaji wa kipato. Cha pili pia hata mapambo ya nyumbani. Wanakuwa wazuri sana kupamba nyumbani. Lakini bata mzinga wana maisha yao. Maisha ya bata mzinga inatakiwa uwe na chakula cha kutosha kabla hujaamua kuanza kufuga bata mzinga. Kwa maana kwamba ni ndege wanaokula sana na wanahitaji chakula kingi ili uzaanaji wao uende vizuri. Bata mzinga changamoto yake kubwa ipo kwenye utunzaji wa vifaranga. Utunzaji wa vifaranga wa bata mzinga unahitaji umakini wa hali ya juu, hasa kwenye lishe bora, kuwazuia pia wasiwe wanatembea tembea sehemu tofauti tofauti, kwa sababu wakikutwa na baridi au upepo mara nyingi unakuta kuna ugonjwa ambao wanaita pneumonia, ikiwakumba hiyo bata mzinga ufa. Kwa hiyo wanahitaji chakula kilichokuwa bora na kingi. Kwa maana kwamba ufugaji wa bata mzinga wakiwa watoto lazima utatakiwa uwafungie ndani sehemu na mama yao ikiwezekana utaongeza hata chanzo cha joto ili kuondoa ile hali ya baridi. Lakini pia bata mzinga uwezo wao wa kutaga, wanaweza wakataga kuanzia mayai 20, 25, inategemea na lishe wanayokula. Na huanza kutaga haswa wakitimiza uzito wa kuanzia kilo 7 hadi kilo 8, hapo jike anakuwa tayari kuanza kutaga na anakuwa na uwezo wa kukalia mayai kwa siku 28, yani mpaka itakapofika siku ya 29 au 30 pale atakuwa ameshamaliza uanguaji wake. Umakini unaotakiwa bata mzinga kipindi anachoangua ni ile hali ya kusema kila mtoto anayetoka kwenye ganda lake, basi inatakiwa umakini wa kutoa yale maganda ambayo yapo tayari mtoto ameshatoka, kifaranga ametoka, uyatoe pembeni ili kuepusha yai lingine ambalo bado kuanguliwa lisizame kwenye lile ganda la yai la mwanzoni, maana kwamba kama litazama mule yule kifaranga aliyo kwenye yai lile hatoweza kutoka kwa sababu tayari atakuwa yupo kwenye magamba mawili. Ukimaliza hapo utawatoa vifaranga wako, utawaweka sehemu ambayo uliiandaa kwa ajili ya kuwatunza na kuanza kuwapa chakula kilichokuwa bora, maji safi. Utawatunza humo angalau kwa wiki 6 hadi wiki 8. Kwa anahitaji bata mzinga sasa, anaweza akanipigia kwa simu 0738 22 73 24. Napatikana Nachingwea, kijiji cha Mapochero.